Hello Tanzania, mambo vipi? Kwa majina naitwa Yusta Paul, ni Mtanzania lakini kwa sasa naishi Germany. Napenda kuifuatilia Mkoi TV Online kwa sababu Mkoi TV Online ni channel pekee inaweka simulizi ya maisha ya watu, lakini pia simulizi ambazo zinafundisha. So please tembelea Mkoi TV Online na usisahau kushare, kucomment, na ili uwe wa kwanza kupata matukio usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mkoi TV.
Asante ndugu mwandishi. Mimi kwa majina naitwa Beatrice Paul, natokea mkoa wa Singida, wilaya Manyoni, kata ya Nkonko, karibu na kijiji cha Sanza. Nimesoma katika shule ya msingi Sanza kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Baada ya hapo nikafanikiwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Ntope. Nafikiri kwa watu ambao wanatokea mkoa wa Singida watakuwa wanapafahamu. Baada ya kumaliza kidato cha nne sikufanikiwa kufaulu. Baadaye nikarudi tu nyumbani, nikawa najumuika na wazazi katika shughuli za kilimo na shughuli nyingine tu za kijijini pale. Nimekaa nyumbani kama miaka 2 hivi. Baadaye kuna dada yangu mtoto wa mjomba wangu anaishi Dar es Salaam. Akaja kule nyumbani. Alipofika kule akanikuta mimi nipo kule, basi naendelea na shughuli zangu tu nyingine. Akaniuliza, Bite, umemaliza shule na bado tu upo huko kijijini, ina maana umeridhika tu kulima? Nikaambia hapana, ila tu bado sina mwelekeo. Akaniambia basi naomba tuondoke wote Dar es Salaam. Basi mimi nikaongea na mama na baba. Kwa upande wa mamangu hakuwa na shida yoyote, ila kwa baba kidogo alianza kuniuliza kwamba huko unaenda kufanya nini, akawa mkali. Baadaye mimi nikamwambia nitamwambia dada aje ili uongee naye. Kweli siku iliyofuata dadangu alikuja kwetu jioni pale akitokea huko kwa mjomba wangu. Alipokuja wakamuuliza, unataka uondoke na Bite uende naye Dar es Salaam akafanya shughuli gani? Dada akaambia kule shughuli ni nyingi, hawezi kosa shughuli ya kufanya. Kweli wakaongea sana, mwisho wa siku baba akakubali. Tukaanza kujiandaa kwa ajili ya safari ya kuja Dar es Salaam. Kweli siku ikafika, tukaja tukafikia kwake. Baadaye nikawa naendelea tukaa pale hivyo hivyo, nipo tu nyumbani bado, akawa anaendelea kunitafutia tafutia shughuli za kufanya huko. Na baada ya wiki kama 2 hivi, kuna mama anafahamiana naye hivi, naye anafanya shughuli hizo za vyakula. Ndo akaja akaniambia, Bite, kuna kazi nimepata, twende nikupeleke. Ndo akanipeleka kwa huyo mama. Aliponipeleka mimi pale nikawa nipo kama msaidizi tu wa yule mama, namsaidia shughuli za hapa na pale. Basi hivyo hivyo nikafanya kazi pale. Kuna siku hivi akaja baba mmoja hivi, akawa anaongea na yule bosi wangu, wameongea pale, sikujua kama wanafahamiana. Kwa hiyo wakati wanaongea basi yule baba akaondoka. Hivyo hivyo akakaa kama siku 3, akaja tena wakawa wanaongea, anaondoka. Sasa kuna siku tena alivyokuwa kila anapokuja si ananikuta pale, mimi ndo nafanya kazi pale, namsaidia yule mama. Akaanza kama kunizoea, kunitania, nikimsalimia hivi ananitania kwamba anataka nikuoe, nataka nikuoe. Basi mimi nikawa nakataa. Mwisho wa siku, siku nyingine tena akaja akawa ananiambia, we Bite, mimi nataka nikuoe. Mimi nikamuuliza we kabila gani? Akaniambia mimi Msukuma. Aliponiambia Msukuma basi akaondoka zake. Alipoondoka nyuma dada akawa ananiambia, Bite, kubali na huyu baba.
Mbona Wasukuma hawana shida, kubali tu kuolewa naye. Akanishawishi, mimi nikawa nakataa. Muda ulipofika tukafunga tukaondoka. Kesho tulipofika pale tu akaanza kunishawishi tena, Bite, mkubalia yule baba. Basi kutokana alikuwa anaongea tu yani, na unaweza ukaamini kweli, yani ni usihisi chochote, yani unaona kabisa hakuna baya. Mi kweli nikakubali, nikamwambia basi naomba niwataarifu wazazi wangu. Nikawasiliana na watu wa nyumbani, nikaambia kwamba baba nimepata mchumba. Akaniambia ni kabila gani? Nikaambia ni Msukuma. Baada ya kuongea na wazazi wangu, baba akasema kama ni Msukuma sawa, hakuna shida. Baada ya baba kukubali, akasema kwamba tuende akamuone huyo mchumba wangu. Kweli siku iliyofuata nikamwambia dada. Basi mimi nikawa naendelea na kazi zangu kama kawaida. Nimefanya kazi kama siku 4 hivi. Yule baba akaniambia yupo tayari tuondoke Singida. Basi siku ilipofika tukaanza safari na gari ya huyu baba. Tukaondoka mimi, dada, huyu baba, rafiki yake na huyu bosi wangu. Tukaenda, tulipofika kule kweli tukapokelewa tu vizuri. Basi wakazungumza hapo. Baada ya pale wakafata taratibu nyingine. Baba akaona bora tufunge ndoa tu kule kule. Basi tukafungishwa ndoa. Baada ya ndoa tukakaa kama wiki. Tukaanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Yaani kipindi hicho niko tu na mwili wangu wa kawaida, sipo hivi nilivyo. Tukarudi mpaka Dar es Salaam, tukafikia kwenye nyumba yake. Tukafikia hapa kwake Mbopo, kata ya Mabwepande. Basi maisha mengine yakaendelea kama kawaida pale, tukakaa. Baada ya miezi kama mitatu nikapata ujauzito. Nikakaa, nikajifungua mtoto wa kiume. Baada ya kujifungua mtoto wa kiume, basi maisha mengine tu yakawa yanaendelea yanaendelea, nikiwa sijui chochote hapo. Maisha mengine tu yanaendelea, yeye huyu mwanaume ni ana supply vyakula. Basi tumeenda tumeenda hivyo hivyo mpaka mtoto wangu alipofikisha miaka 4, nikapata tena ujauzito mwingine. Baada ya kupata ujauzito mwingine tena, Mungu akanijalia nikajifungua mtoto wa kike. Basi ndugu mwandishi, tunajua wanawake ukishajifungua unabadilika. Nikafumuka mwili, nikanenepa, yani nikanenepa mpaka akawa ananishangaa. Wewe kwa nini unanenepa hivi? Basi maisha yakawa yanaendelea hivyo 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 hivyo. Lakini ghafla tu akaanza kubadilika. Yaani kitu kidogo anakupiga, anakusema vibaya, anatoa tu maneno ya kashfa. Basi mimi nikaa tu navumilia hivyo hivyo, najua tu changamoto za ndoa. Baada ya kubadilika, basi mimi nikaa navumilia hivyo hivyo, mateso naona yanazidi hivyo hivyo. Mwisho wa siku nilikuwa na namba ya kakake. Nikaona bora nimpigie kakake mkubwa, ipo hapo Kibaha. Mimi nikampigia. Baada ya kumpigia akaniambia, shemeji, wewe vumilia tu, unajua sisi Wakurya bwana tuna shida. He, ndugu mwandishi, nilishtuka kidogo. Nikamuuliza, shemeji, Wakurya kivipi? Akaniambia, sisi ndio kabila letu Wakurya. Basi nikamwambia sawa, mimi nikakata simu. Baada ya kukata simu nikabaki na maswali mengi kwamba mume wangu ananiambia yeye ni Msukuma, lakini shemeji yangu ananiambia yeye ni Mkurya. Kivipi?
Basi sikutaka kuendelea sana kufikiria hayo. Na kipindi mwanangu ana miaka 2 nishai kwenda kwao kama mara mbili hivi, ila huyu wa pili sijawahi kwenda kwao. Basi maisha yakaendelea hivyo hivyo, basi akaanza kunipiga hivyo hivyo. Tarehe 20 ya mwezi wa 12 asubuhi aliamka tu akaniambia, leo naondoka. Unaondoka unaenda wapi? Akaniambia nasafiri, naenda Musoma. Nikamwambia sawa sawa, unaenda Musoma, lakini mbona kama sikukuu ipo karibu na niachaje na watoto? Kiukweli kama nilivyosema kwamba mume wangu mimi ana supply chakula na hapa kwangu kweli, ndugu mwandishi, mimi hata nikikuingiza hapo ndani mchele ninao wa kutosha, vyakula ni kwa ujumla ninavyo vya kutosha tu. Basi baadaye kuniambia hivyo kwamba anaondoka, mimi sikuwaza sana. Basi kama unavyojua ndugu mwandishi, ndani hata kuwe na chakula kingi, lakini lazima kidogo na pesa iwepo angalau ya kubadilishia mboga. Basi pakatokea mzozo kwetu, tukagombana. Kaniambia kwanza nikuachie hela ya nini? Kwani vyakula nyumbani hamna? Vyakula si vipo humo ndani? We pesa ya nini? Kweli akanitolea maneno mengi ya kashfa, akaongea maneno mengi sana ambayo kiukweli yananiumiza. Aliongea maneno mengi. Basi ananiambia nikupe hela ya nini? Kwani wewe hujui wanawake wenzako wanavyotafuta hela? Nenda katafute hela huko, jiongeze. Umelikalia tu na limwili lako hapo kama nguruwe. Jichangamshe. Kikweli aliongea maneno mengi ya kuniumiza. Akaniambia unashindwa kujiongeza kwenda kutafuta hela na wanawake wenzio huko. Jichangamshe. Akaongea maneno mengi sana. Basi mimi nikabaki tu pale. Niliumia sana. Baada ya kumaliza maneno yale, aliwasha gari akaondoka. Alipoondoka, mwanangu huyo mkubwa sasa, baada ya kuniona nalia, akaniuliza, kwani mama, baba umemkosea nini? Nikamwambia mwanangu, hapana, sijamkosea kitu. Kweli basi maisha mengine yakaendelea. Tarehe 21, 22 nikampigia simu akawa hapatikani. 23 akawa hapatikani. Lakini kumbe baada ya mateso yote hayo, nyuma ya pazia kulikuwa na jambo kubwa ambalo linatendeka mimi nikiwa sijui. Basi nikawa tunaendelea kumpigia simu hapatikani. Napigia simu hapatikani. Mpaka tarehe 25 ambayo ni Christmas. Basi baada ya kutoka kanisani nikampigia mama mkwe wangu ili nijue hali yake, maana kwenye simu hapatikani. Baada ya kupiga, mama alipokea, tukasalimiana tu vizuri. Nikamwambia mume wangu anaendeleaje? Maana aliniambia anakuja huko lakini simu yake haipatikani. Akaniambia anaendelea tu vizuri, yupo karibu hapo niongee naye. Akaniambia hapana, ametoka. Basi nikakata simu nikaendelea na shughuli zangu. Kiukweli ndugu ya mwandishi, kama unavyojua sikukuu, yani mtaa mzima unakuta unanukia. Basi kuna jirani yangu hapa ambaye anaitwa Mama Ibu. Tunashirikiana naye kwa kila kitu. Watoto wangu walienda pale kumsalimia, kufika pale wakarudi mbio, kuja pale, mama, wakina Ibu wamepika pilau, si mbona hatupiki pilau? Nikamwambia msijali, mtakula tu. Mimi nikaingia ndani nikapika ubwabwa na kabichi sikukuu ya Christmas. Basi nikawapa wanangu wakala. Siku ikapita. Tarehe 26 ambayo ni Boxing Day, nakumbuka ilikuwa ni majira kama saa 6 hivi mchana. Nipo na Mama Ibu tunapiga stori, kwa sababu Mama Ibu ni jirani yangu ambaye yeye ndo alinipokea katika maeneo haya na ni mtu ambaye tunashirikiana katika shida na raha, anajua matatizo yangu, najua ya kwake pia.
Basi tukiwa tunapiga piga story pale, yeye mwenzangu ana dada wa kazi, akawa ameivisha chakula. Basi walinipa chakula kingi cha kutosha tu mimi na wanangu. Nainuka nikapeleka hotpot ndani, nikaweka, nikatoka, tukaendelea kupiga story. Tulikuwa tumekaa pale kwenye mti. Ghafla simu yangu ikaita. Kuangalia ni mama mkwe wangu ananipigia. Mimi kupokea, halo mama. Basi kupokea simu nikaongea naye, lakini kama naongea naye mama kama vile mtu ambaye amechanganyikiwa. Ananiambia halo, mume wako amepata ajali njia panda Tabata mataa. Sasa mimi nikaa sijaelewa. Nilipomwambia njia panda Tabata, siko Musoma. Akakata simu. Basi mimi tena nikachukua simu nikaanza kumpigia shemeji yangu huyo mkubwa wa Kibaha. Nampigia simu yake inatumika tu. Kila nikipigia simu inatumika tu. Nikampigia kama mara 6 hivi. Basi nikaa tena nimepata kama mshtuko, sielewi. Baada ya muda shemeji yangu mimi akanipigia. Hivyo nipigia akaniambia halo. Nikasalimiana naye nikamwambia shemeji kuna taarifa gani huko? Akaniambia ulizozisikia ndo hizo hizo. Afu akakata simu. Sasa nikaa sielewi, nipo tu pale. Basi pale nikiwa najiuliza, nimechanganyikiwa ndugu mwandishi, sielewi. Sana najiuliza Musoma kuna Tabata jamani. Ameniaga anaenda Musoma. Alafu tena napata taarifa kwamba amepata ajali Tabata. Kivipi? Basi nikakumbuka kwamba ana dada yake ambaye ni mwalimu anaishi Dodoma. Nikampigia simu. Nilipompigia simu nikamuuliza wifi kuna taarifa gani huko? Wifi yangu akaniambia kwamba kaka amepata ajali njia panda ya Tabata na ameumia sana, amekatika miguu yote na mikono yote na amevunjika bega, lakini mke wake amefariki pale pale. Aisee, ndugu mwandishi, sijui nikwambieje. Kwa wanawake wenzangu nadhani wanaelewa. Basi nikaa najiuliza, mke yupi? Wifi bwana, hebu acha masiara, si mimi hapa nipo mzima. Niambia, kwani wewe hujui kama mume wako kaoa tarehe 24? Sasa mimi naona kaa ananichanganya tu, niambia mume wako kaoa tarehe 24 na mbona nimeambiwa wewe unajua? Yaani ndugu mwandishi, niliumia, sijui niko, yani havielezeki kiukweli. Yaani ikabidi tu nikate simu kwanza ili nivute pumzi. Maana baada ya kukata ile simu sasa, kama unavyojua wambea hawakosekani. Mara napigiwa simu. Kupokea hivi ni rafiki yake. Halo shemeji, habari? Nikamwambia nzuri, kwema kwema. Pole bwana. Nikamwambia pole ya nini, kwani kuna nini? Mbona sielewi? Akaniambia jamaa amepata ajali njia panda Tabata, amekatika miguu yote miwili, mikono na amevunjika bega, na mke wake amefariki pale pale. Basi mimi nikawa naendelea kushangaa tu pale. Akaniambia kwani shemeji wewe hujui? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia mbona jamaa ameoa juzi tu hapo tarehe 24? Na leo alikuwa anaenda kwa best man yao wamealikwa. Basi ndo akaanza kunipa story nzima kwamba jamaa mbona amejenga tu Mbezi Msumi hapo, nyumba tu ya kisasa, ameoa kabila lake. Basi shemeji yangu akaendelea kuniambia kwamba mbona ameoa kabila lake, huyu dada ni nesi. Basi akaendelea kuniambia vitu vingi tu ambavyo mimi nilikuwa sivijui. Kiukweli niliishiwa nguvu. Yaani nilihisi kama roho inataka kuacha mwili, maana mume wangu naambiwa ameoa tarehe 24 na amepata ajali, mke wake amefariki. Pale ndo nikaanza kuamini sasa kumbe hizi taarifa ni za ukweli. Basi kiukweli yani sikuwa vizuri, nilikuwa najisikia vibaya sana. Nikakata simu, nikawa tu nalia, nipo nyumbani tu nalia. Maana sielewi nifanye nini. Nikiangalia hata kumuuliza simuoni, ndugu zake ukiwapigia simu wengine hawapokei, wengine wakipokea ndo wanakujibu hivyo hivyo. Basi mara simu ikaita tena. Shemeji yangu huyo akaendelea kuniambia kwamba alo, wapo wanakimbizwa Muhimbili sasa hivi, maana hawajitambui kabisa huyu. Nasikia baada ya ajali mume wangu alipoteza fahamu pale pale na simu yake ikachukuliwa na askari aliyekuwa karibu pale.
Yeye ndo akawa anawasiliana na ndugu zake, aliangalia namba ya mwisho akaanza kuwasiliana na ndugu zake. Basi taarifa zikasambaa hivyo. Mwisho sasa akaniambia kwamba mume wangu ndo hivyo anapelekwa Muhimbili tena. Kwa hiyo kama naenda sijui niende Muhimbili, sijui niwahi Muhimbili. Basi mimi nikakata simu. Baada ya pale nikawasiliana na ndugu zangu, nikampigia mama, nikampigia baba, nikaeleza hizo taarifa na kaka yangu ambaye yuko Morogoro. Kiukweli hawakuzipokea vizuri hizo taarifa. Basi mi wakaniambia kwamba nikae kwanza, nishushe pressure, niangalie kinachoendelea. Kweli mi nikatulia. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 27 siku ya Jumanne. Nikaamua tu niende nikamuone, maana nafsi inanisuta tu niende, natamani niende tu nikamuone. Kweli mi nikafunga safari mpaka Muhimbili. Kufika Muhimbili, kama unavyojua ndugu mwandishi, wagonjwa ambao wanakuwa ICU sio rahisi kuwaona. Lakini nilipofika pale, ndugu zake ni hawana ushirikiano na mimi, hakuna anayenitazama, kila mtu yuko zake bize tu. Kwa mimi nikakaa, nilipoona sielewi, basi nikaona bora tu niondoke. Nikaondoka, nikarudi kwangu ambapo ni hapa. Nikarudi kusikilizia itakuwaje. Basi nikaamua tu nikae kwangu ambapo ni hapa, nikawa tu nimetulia, yaani sielewi, ushirikiano ndugu zake hawana. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili sioni simu ya mtu yoyote. Kutokana na ndugu zangu waliniambia nikae tu nitulie, basi nikatulia. Ila wakati huo wote huyu shemeji yangu ambaye ni rafiki yake aliniambia, shemeji tu wewe tulia, mimi nitakuwa nakupa mrejesho. Basi nikaa hivyo hivyo naendelea kukaa, ananipigia simu ananiambia, kila nikiulizia. Nikakaa wiki ikapita hivyo hivyo, wiki ya pili ikapita hadi kufikia tarehe 8 Januari. Ilikuwa nafikiri ni majira kama ya saa 3 hivi. Nipo zangu tu na mtoto wangu, simu ikaita kupokea, ni shemeji yangu ananiambia, shemeji, huyu jamaa ametolewa kule ICU, amerudishwa wodini, ila sasa ndo hana miguu yote, mikono na bega ili lilovunjika bado. Kiukweli niliumia sana. Natamani kwenda kumuona, lakini nikifikiria ndugu zake tena, maana walishaanza kama kuwa na imani tofauti. Si unajua ndugu mwandishi, katika mambo kama haya imani tofauti lazima ziwepo. Mtu anakufikiria ili kila mtu anafikiria anavyoona. Basi nikaa, ndugu zangu ndio hivyo wananisihi tu kwamba tulia tulia, mimi nikaa nimeendelea tu kukaa zangu huku napata tu taarifa zake. Basi ndugu mwandishi, nakumbuka kama tarehe 12 hivi mwezi wa kwanza, yule shemeji yangu akanipigia simu. Niambia, shemeji, huku wenzako wamekaa kikao, wanajaribu kuangalia namna ya kukushawishi wewe umchukue huyu mgonjwa ukae naye uanze kumhudumia. Kiukweli nilifadhaika sana. Basi akaendelea tu kuniambia kwamba hapa huyu anakaribia kuruhusiwa, lakini tena ndo mwelekeo hawaelewi wampeleke wapi. Basi kama unavyojua huyu mama mkwe wangu kidogo ni mtu mzima, hawezi tena kumnawisha. Ukiangalia ni ana dada mmoja tu ambaye ndo yuko Dodoma, ni mwalimu, ameolewa. Basi shemeji yangu mkubwa akasema, jamani, si ana mke wake huyo, inabidi tuanze kumjenga mapema, tumshawishi kwa njia yote ile, kwa namna yote ile, akubali kurudiana na mume wake amlee. Basi huyo shemeji yangu ndo akaniambia hivyo, akaniambia kwamba nijiandae kisaikolojia, Kwa taarifa zozote nitakazozipata, maana huko wanakaa vikao, wanajadiliana namna ya kuniambia mimi, namna ya kunishawishi kwamba watanishawishi vipi ili nimchukue yule nikae naye. Basi mimi nikawa nipo tayari nasubiria hizo simu nisikilize nitaambiwa nini. Basi ndugu mwandishi, mimi nikaendelea kukaa tu kimya kama unavyoniona, mimi ni mpole. Siku ya kwanza, siku ya pili, nimeshamaliza kula chakula cha mchana, nimejipumzisha tu na mwanangu. Simu inaita. Baada ya simu kuita, naangalia ni mama mkwe. Napokea ndugu mwandishi, mama mkwe amekuwa mpole, anaongea kwa sauti ya chini sana. Ananiuliza, ujambo mwanangu, za huko wajukuu zangu hawajambo. Akaanza sasa, anaanza kuniambia, oh mama, unajua huku mgonjwa sasa hivi kidogo ajambo, anataka arudishwe nyumbani, lakini mama nakuomba umpokee mwenzio, tusamehe kwa yote yaliyopita, sisi ni binadamu, sahau yote mwanangu, kubali kumpokea mume wako, uishi naye tu. Kiukweli ndugu mwandishi, nilibadilika. Nikamwambia, he mama samahani. Tena mama samahani, naomba tuheshimiane. Maana nikikumbuka yale maneno yake ya kashfa, matusi, yani hapo kiukweli mimi ikabidi niwe mkali. Basi nilikuwa mkali, nikamwambia mama samahani, naomba tuheshimiane. Tena wewe ndo mnafiki namba moja. Kwa sababu unakumbuka tarehe 25 nakupigia simu uliniambia nini? Kumbe mipango yote ya ndoa wewe unaijua. Iweje leo hii uniambie hivyo? Mlilikoroga wenye, naombeni tu mlinywe. Nyie ndo mlolianzisha, kwa hiyo naombeni mlimalize. Basi nikamwambia mama, naomba tu tuheshimiane kwa hilo. Akaniambia unajua mwanangu, mimi nimeshakuwa mtu mzima, nakuomba. Nikamwambia mama, utu uzima huo vipi? Yaani kipindi mimi nateseka na watoto, damu yenu inateseka huku. Unajua kila kitu unanificha, leo hii unaniambia habari za utu uzima. Kama ulimchambisha mwanao akiwa mdogo, basi na hivyo alivyopata matatizo, naomba uendelee tu kumchambisha, mimi muda huo sina. Nikamwambia uwezo wa kulea watoto watatu mimi sina. Sasa hivi napambana na maisha yangu, nilee watoto wangu basi. Hapo ndo mama akaanza kuniambia, hapana mwanangu, usipaniki bwana. Yaani hapo utabidi utoke uje huku Mbezi Msumi kwenye nyumba ya kifahari. Mbona tu wana biashara nyingi, kuna sijui mafremu ya biashara, sijui Musoma ana ng'ombe, utaishi tu vizuri. Akawa ananishawishi. Basi nikawa mkali, tukagombana sana mpaka mamangu akaamua kate simu. Basi mi sijui kama waliweka loudspeaker ama ilikuwaje. Alipokata simu kweli sikuona message, sikuona simu ya mtu. Basi nikawa nimeendelea tu na mimi kukaa huko huko. Baada ya siku kama tatu nikaanza kuona message za kuniomba msamaha, huyu mwenye kuniambia sijui shemeji, mwenye kuniambia sijui nini, sijui mkubalie mwenzako, sijui mlee mwenzio. Basi mimi nikaa hata siwajibu. Message zinaendelea kutumwa. Ndugu mwandishi, kiukweli mpaka leo hii sijui kama yuko huko Mbezi Msumi ama yuko wapi, mimi sielewi. Nipo tu hapa na wanangu na ganga ganga. Basi mi sielewi, sijui na sitaki kujua, naendelea tu na maisha yangu. Maana uchungu nilionao nadhani wanawake wenzangu wanajua na wanajua inakuwaje, maumivu wanajua wanawake wengi, najua wanapitia. Najua wengi watasema kwa nini usamehe sijui nini, lakini hiyo mi sijali. Yaani nikikumbuka matatizo yake na mateso yake, sitaki kujua chochote kuhusu yeye. Nikikumbuka maneno yake, ile siku anaondoka tarehe 20, anaongea kwa kashfa, ananitukana mimi, wanangu wanalia. Yeye hata ajali anaondoka hivi.
Yaani kiukweli mimi hapana. Yaani wanaume, msipende kudharau watu. Mke wako ni mke wako tu.
Haya, pole sana. Labda la mwisho sasa, na ujumbe wako ni nini?
Hili jambo wapo wanaoamini kwamba ni ushirikina, lakini ndugu mwandishi, mimi siujui uchawi. Ni maombi yangu tu na machozi yangu pamoja na watoto wangu, vilio vyao basi. Na hata yeye kuwa hai ni Mungu tu ametaka kumwonyesha ni kipi alitakiwa afanye. Naombeni wanaume mlooa, waheshimuni wake zenu kwa hali yoyote waliokuwa nao. Usitegemee kwamba umemwoa mwanamke mwembamba basi atabaki kuwa mwembamba hivyo hivyo, au mnene atabaki kuwa mnene hivyo hivyo. Hamna, watu wanabadilika. Mwembamba anaweza akanenepa, mnene akakonda. Nilikuwa nadhalilishwa, natukanwa, naambiwa nimenenepa kama nguruwe na matako sijui makalio ya Kihindi. Sina hadhi ya kuongozana naye mimi hata sokoni. Ikawa ananisema vibaya kiukweli, tena mbele ya wanangu, haogopi. Ndugu mwandishi, hata ili jicho unavyoona ni vipigo hivi mbele ya wanangu ananipiga. Najua wapo ambao watalaumu kwamba kwa nini sirudishi moyo, kwa nini nakataa, lakini ndugu msikilizaji, unatakiwa uvae viatu vyangu. Yaani wewe ndo ungekuwa ni mimi, au mimi ningekuwa mwanamume nikamfanyia ambayo amenifanyia, sidhani yani kama angenisamehe. Mimi nimekataa, siwezi, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu siwezi kumsaidia na sitaki. Mpaka nimeamua kuja hapa kwenye studio za EFM. Kikweli siwezi, nakataa hapa leo, yaani siwezi na sitoweza mimi kumnawisha mtu mzima. Nianze tena sijui habari ya kumogesha mtu, mimi hapana. Watu ambao walikuwa wanakula nao la ndo wamsaidie. Aidha mamake huyo amchukue au huyo dada yake, watajua wenyewe, mimi sitaki kujua. Lakini mimi issue ya kumchambisha mtu mzima siwezi. Issue ya kuanza tena kubeba mtu, maana hawezi, kama amekatika sijui miguu na mikono, ni kwamba hawezi kufanya chochote. Itanibidi mimi nianze tena kumbeba, sijui kumogesha, kumlisha. Mimi hapana, kwa kweli sitaweza. Huyo mke wake aliyekufa ambaye alimpenda sana, angekuwa hai ndo angemsaidia, lakini mimi hapana. Acha tu niendelee na maisha yangu hapa nyumbani kwangu, Mungu atanisaidia. Laiti kama matatizo yangu yapata mikononi mwangu, basi sababu ni mzazi mwenzangu, ni mume wangu, mimi ningemsaidia. Lakini kayapata huko kwa mke wake ambaye alimpenda zaidi, mimi siwezi.
Haya dada, pole sana. Na labda na la mwisho tena, na upande wa ndugu zako hao wanakushauri nini?
Mwisho kabisa mimi ndo mwenye maamuzi. Siwezi nikasikiliza uamuzi wa ndugu zangu wala wa mtu yoyote ile, kwa sababu mimi hapa ni kwangu, ni kwa wanangu. Wao wakae tu huko na mtu wao, mimi sitaki.
Sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi unajinani, labda sasa unaendeshaje maisha ya watoto? Kwa maana ya kwamba kuna nani, labda kuna biashara zote ambazo alikufungulia akiwa bado hajapata matatizo au ni kitu gani?
Kiukweli kwa sasa hivi nipo tu naendesha maisha yangu, nakopesha kopesha sabuni, kanga, vijora, kwa sababu yeye hakuniachia biashara yoyote. Nilikuwa nikimwambia nifungulie hata biashara, hataki. Basi nifanye hivi, hata kila kitu alikuwa hataki. Alinifanyia unyama ambao hauelezeki kiukweli. Ndio maana mimi nakataa, nikikumbuka hapana. Kwa hivyo napambana pambana mwenyewe, ndio napata hela ya kula, watoto wangu wanasoma, basi maisha mengine yanaendelea.
Haya, asante, pole sana.
Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.